Nikuonyeshe kitu. Wewe usiyejua siri ya taifa la Israeli. Yeremia 1. Nikuonyeshe siri moja iliyoko pale. Ya Mwisraeli anavyotamba, maana amejifahamu. Sasa wewe unashindwa kujifahamu. Nimekwambia nitakwambia siri yako na wewe na mimi juu ya Mungu. Nakwambia moja, soma mstari wa 18 na 19.
Mstari wa 18. Maana tazama, nimekufanya leo kuwa mji wenye boma na nguzo za chuma na kuta za shaba juu ya nchi yote, juu ya wafalme wa Yuda na juu ya wakuu wake na juu ya makuhani wake na juu ya watu wa nchi hii. Nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe.
Sikiliza hiyo neno. Hebu rudia ule mstari wa 19.
19.
Kupigana.
Shindana nani na nani? Hivi karibuni. Hebu walishindana nani na nani? Mtu mmoja kwenye mtandao ninaona ameweka mchele hapa na hapa, paka anakuja, paka ukila hapa, paka akila hapa, itakayoshinda ni timu hii. Waongo! Paka akaenda akala kwenye nini? Kwenye nyekundu. Nyekundu ndio walipigwa. Na ndivyo kama unavyotabiriwa na wanadamu utapigwa. Sema amen. Kwa hiyo Mungu anachotaka ni ushindani. Juzi wameingiza mabilioni ya fedha kwa sababu ya nini? Ya ushindani. Kwa hiyo mmoja anatoka ameloea, mmoja anatoka kidedea. Mimi nakwambia mchana wa leo lazima utoke kidedea mahali hapa. Lazima utoke kidedea mahali hapa. Sijaingia kwenye anga lako, niko kwenye anga la Waisraeli, lakini baada ya muda kidogo nitaingia kwenye anga lako. Kwamba kwako wewe, kwa Mungu nawe una thamani gani? Sema mimi. Ili usiishi kiasasa. Usiishi kwa sababu ya paka amelia huko nje au bundi. Hapana. Watawatuma mapaka, watawatuma na mabundi na wachawi, lakini watashindana na wewe, lakini hawatashinda. Sema amen. Kuna watu hapa wanakwenda kushindiwa na Mungu. Hili ni neno kutoka kwa Bwana. Sikiliza pendwa, inawezekana hapo ulipo, ngoja nigeuke huko na nyinyi. Inawezekana unafika mahali unasema Mungu ameniacha. Hebu tusome Isaya 49. Kuna mahali Israeli walipitia nao kama wanadamu wakafikiri Mungu ameniacha. Na ndivyo hata wewe kuna mahali unapopitia mpaka sasa hivi waliokutangulia, waliokuja nyuma yako wana magari, wamepandishwa vyeo, sikiliza, wana watoto. Sikilize mpendwa, kwa Mungu hiyo kwake haijalishi. Maana hata Hana alitangulia kana watoto, lakini watoto wasiokuwa na sifa kama watoto wa Hana. Hebu mtu mmoja ampigie Yesu makofi. Kama watoto wa Hana, Hana mpaka leo unakuta kwamba Samueli anazungumzwa mpaka leo. Hakuna mtoto wa nini wa Penina anayezungumziwa leo. Haijalishi,
Ndio.
haijalishi, Mungu hachelewi wala hawahi, yuko pale pale, majira yeye ndiye ameyaweka.
Amen.
Sasa Israeli kuna mahali walipita wakashindwa kuamini ahadi ya Mungu, ndipo wakasema katika ile Isaya 49 mstari utasoma polepole, maana hapo ndio tutakapopandisha imani yako. Mstari wa 14
Kitabu cha Isaya sura 49 mstari wa 10.
utaenda mpaka ule wa 16, alafu utatulia kidogo.
Biblia inasema, bali Sayuni alisema, Yehova ameniacha,
Bali Sayuni amesema Yehova ameniacha.
Bwana amenisahau.
Sikiliza, bali kanisa limefika likasema Bwana ametuacha. Sayuni, ukumbuke, ni hilo neno ni neno ambalo la Mungu. Ndio maana wanaimba watu wengi, twende juu Sayuni, twende juu Sayuni. Singelipokea basi na nishangaa. Sayuni mji wake Bwana. Furahi na Bwana, twende twende mji wake Bwana. Sasa Biblia inasema Sayuni, hebu sema Sayuni ulikuwa ni mji wake Bwana, ulikuwa ni mji wa Mungu, lakini kuna hali waliopitia, wakafika mahali wakaona kama Mungu amewaacha.
Sayuni.
Sikiliza mchana wa leo, nina ujumbe wa kinabii.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Soma mpaka maliza mpaka mstari ule wa 16.
Mstari wa 15. Je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye,
Mwanamke yani Ndoa vizuri, anaweza akampenda mtoto kuliko mume. Rudi kidogo. Ni kwa sababu ya hivi visegena segena ninavyopiga piga vya ndoa, ndio maana saa nyingine unaona mume ni muhimu, lakini kama sio hivyo unapenda mtoto kuliko mume, si ndio jamani? Lakini ukumbuke kwamba hawana makosa wanawake, wewe ni watetee. Nipigieni basi makofi. Maana hata wewe mume ulikuwa mtoto. Kwa hiyo kama wewe mume ulikuwa mtoto, ni haki ya mama kuelekeza upendo wake kwa mtoto, maana hata wewe ulikuwa mtoto. Na mimi nilikuwa mtoto. Kwa hiyo ina maana angenichukia ampende yule baba, na mimi ningeona huyu sio mama. Kweli wewe mama ndiye umenizaa. Wote uwe ni baba, uwe ni mume, umetoka kwenye tumbo la nani? Na mama. Sema amina.
Amen.
Jambo tunafundisha mume awe wa muhimu. Nafikiri sio iko vizuri. Lakini saa zingine nitairekebisha hapo baadaye. Kwa siku nyingine nikifundisha ndoa, maana Biblia inasema kwa maana jinsi Mungu akaupenda ulimwengu hata akatoa nini? Mwana ni wa muhimu sana. Baba ajali mwana, lakini mama lazima ajali mwana. Kwa nini Biblia inasema mama aweze kumsahau mtoto wa tumbo lake? Hawezi kumsahau mtoto wa nini? Maanake baba wewe hapo hapo. Wewe ni mbegu ya kuzalisha tu basi. Lakini anasemaje?
Hata asimhurumie mwana wa tumbo lake,
Hata asifanye asimhurumie mwana wa tumbo lake.
asimhurumie.
Yaani hata kama mama ni chizi. Mimi nimeona chizi moja, kuna ndugu yetu fulani, mtoto wa dada yake huyu kule nyumbani, chizi kabisa, chizi kabisa, lakini amezalishwa kikweli kweli. Alafu wanaume si mna shida yaani hata machizi amepigizwa watoto. Sasa sikiliza, wewe mchezee yule chizi, mchezee na mambo mengine, lakini usimchezee na yule mtoto wake. Yaani mpaka saa zingine wazazi wale wa mama wanakuja kumchukua yule mtoto, maana saa zingine kila wakati yuko mgongoni, jua lake mvua yake. Ni mama, sio baba. Baba kapigiza, hajulikani baba yuko wapi. Ndio maana Biblia inamtaja mama zaidi kuliko baba katika makuzo, katika malezi.
Amen.
Na ndio maana kanisa ni nini? Ni mama, ni mwanamke. Haleluya.
Amen.
Je, atashindwa kumhurumia mwana wa tumbo lake? Hivi unaweza kuniambia kwa sababu gani? Ni wote si mmezaa? Na wewe ushazaa. Sasa msikilize. Yule mama ndiye anayejua uchungu wa mwana wa mtoto. Kwa baba yeye kwake ilikuwa ni starehe, lakini kwa mama ni kifo, ni mauti. Anaweza akaingia leba asitoke. Nafikiri nimeingia leba. Nimeingia, mimi nimewazaa nyinyi wote hapa, si mimi nimewazaa. Si niliingia leba ya kiroho. Unafanya mchezo nini? Wewe Paulo amesema kule mbinguni watoto wangu watakuja wengi, vitoto vyangu nilivyovizaa. Unafikiri alikuwa na watoto wa kimwili wa baba mama na mtoto? Ah. Hivi vitoto vyake alivyovizaa kwenye nini? Kwenye viuno. Maana viuno ndio vinatoa mtoto. Sema amina sasa hivi. Sasa anasema habari ya mama kwamba hawezi kumsahau mtoto wa tumbo lake. Lakini majibu tena Mungu ni ajabu. Biblia ni ajabu. Hebu soma panapofuata. Asema lakini hawezi kumsahau.
Naam, hawa waweza kusahau,
Lakini hawa, yani anataka kujitoa kwamba mimi huwezi kunilinganisha na Christina, huwezi kunilinganisha na Ana. Ana anaweza akafika akamsahau mtoto wake. Sema amina. Huyo ni Mungu. Mungu aliyekuumba anajua mawazo yako, anajua akili zako kwamba yuko siku moja likatokea Ana kubwa, waweza kumwacha mtoto, waweza kumsahau mtoto, ukaanza kupiga mle kwanza, nishinde mimi kwanza. Lakini anasemaje?
lakini mimi sitakusahau wewe.
Lakini Mimi mwambie mwenzio, wewe Mungu amesema.
Wewe. Mungu amesema.
Mwambie wewe Mungu amesema hata kusahau kamwe.
Wewe. Mungu amesema hata kusahau kamwe.
Pigia Yesu makofi. Ehe, endelea.
Tazama, nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu.
Tazama, nimekuchora katika vitanga, ni mikono. Sasa Kiswahili kilikosekana, wakafikiri ni kitanga. Hapo akichuna viganja. Haya, kiganja. Nimekuchora kwenye kiganja cha mkono wangu. Maanake nini? Hata siku moja hutasahau kiganja cha mkono wako nyumbani. Nani amesahau kiganja chake? Alobesi, umekuja na kiganja chako. Sasa Mungu anasema nimekuchora kwenye kiganja cha mkono wangu. Maanake mahali popote ninapokuwepo ninakuona.
Ndio.
Mwambie mwenzio, unajua Mungu anakuona hata ulipo hapa.
Mungu akuona.
Mwambie tu unajua Mungu anajua hata unachowaza. Kwamba uwazi yaliyo ya Mungu unawaza ya. Hivi kweli si kweli? Nikimwambia Mungu aje afunue mawazo yetu hapa, kuna mmoja si atapatikana kwamba alikuwa hawazi juu ya neno, anawaza juu ya mambo yake. Ili neno ni kweli, neno linaona hata mafumbo yaliyoko ndani ya moyo wako. Sema nini? Kwa jina la Yesu, elekeza mawazo yako na akili zako kwenye neno.
Amen. Amen.
Na mimi najua mnasumbuliwa, hata mimi nikiwa nimekaa peke yangu nasumbuliwa, lakini napambana na hiyo hali. Napambana na hiyo hali, sikubali. Mimi nimekuchora kwenye kiganja cha mkono wangu. Alafu inayofuata anasemaje? Kuta zako
Kuta zako zi mbele zangu daima.
Yaani maana yake ni kwamba hivi unapotembea hivi kila siku unaona kilichoko mbele, bali hukioni kilichoko nyuma. Ndivyo ilivyo maisha yako, ndivyo ilivyo maisha ya Israeli, kwamba kuta zake, yaani maisha yake yako mbele za Mungu. Yaani kama jinsi ambavyo macho hayatakwepa ile saa pale, lazima kila saa wewe mpaka ugeuke. Mimi ambaye ninayetembea hivi, maana yake ile saa iko mbele yangu. Ndivyo Mungu anavyosema kuhusu maisha yako. Maisha yako ya mbele yake Mungu wakati wote anakuona. Maisha yako yako nyuma ya Mungu, bali yako mbele za Mungu. Kama kuta zilivyo mbele ya Mungu, ndivyo na maisha yako yalivyo. Kuna mtu anayeweza kusema amen? Na nani ambaye kiwango chake kimepanda kidogo cha kumwamini Mungu? Mpaka Mungu anafika ili tu Israeli watambue kwamba Mungu si mwanadamu hata aseme uongo. Asema nimekuchora kwenye vitanga, viganja, kwenye ngozi. Pale anaposema vitanga ni ngozi, ngozi ya kiganja. Amen. Ngozi ya nini? Ya kwenye kiganja. Anasema na kuta zako si mbele yangu daima. Yaani maisha yako hayako nyuma yangu. Maisha yako yako mbele yangu. Yaani kama hivi, huyu si amesimama kule. Yaani ninavyokwenda hivi, kila kitu anakichukua. Kila kitu anakichukua. Ndivyo maisha yako ambayo ni maisha ya Israeli yalivyo mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hili taifa mimi Bwana nasema kama kuna mataifa yaliyopendelewa ni taifa la Israeli. Na ndio maana ni kiburi, ni kiburi. Netanyahu, yaani hata mataifa yasimame mangapi? Mataifa yote duniani yaseme hivi vita basi. Labda Mungu aseme na Netanyahu. Lakini vinginevyo vita viko pale pale. Maana Biblia kuna mahali inasema vita si vyako bali vita ni vyako. Sasa akisimama hivyo kiburi, unitoi.
Wekea kabila za watu bendera yangu,
Na kuwainulia, anarudia tena pale, sio kuwatokea. Hiyo ya kwako ndivyo inavyosema, najua, lakini anasema na kuwainulia makabila ya watu bendera yangu. Haya,
nao wataleta wana wako vifuani mwao, na binti zako watachukuliwa mabegani mwao.
elewa.
Mstari wa 23. Na wafalme watakuwa baba zako za kulea.
Sikiliza hilo neno. Naomba lifiche, ndio maana nakwambia umesoma hapa, hata mimi mwenyewe nimesoma, lakini hiyo ilikuwa yaani watakuwa wakukulea. Lile taifa linalelewa na mataifa makubwa, na wewe ndivyo ilivyo, utainuliwa watu wa kukulea. Ya. Hapo kaneno kwamba watakuinuliwa wafalme wa kubariki wa kukulea. Wacha Bwana mimi nipambe na Yesu wangu. Na mimi nasema pokea imani niliyo nayo kwa jina la Yesu.
Amen.
Nataka kumwamini Mungu, si mwanadamu akasema uongo, uongo ndio umemshinda tu Mungu, lakini mengine yote ashindwi. Hebu tuendelee. Hapo kaneno kapige mstari.
Na wafalme watakuwa baba zako za kulea.
Sikiliza, sikiliza. Sasa asubuhi tulikuwa tunazungumza wafalme. Wafalme ni watawala. Watakuwa ni baba zako, baba zako wa kukulea. Mimi nakwambia hivi, hata tukiacha kutoa chochote hapa, mimi najua Mungu atanilea. Sema amina.
Amen.
Sema amina. Kwa sababu nimemtegemea Mungu na kumtumaini Mungu. Yaani sitikiswi na kitu chochote. Na ndio maana nimekuambia hata mkuu gani akaja hapa, tahubiri injili ile ile ambayo ina siagi za Roho Mtakatifu.
Amen.
Eti wafalme watakulea. Msikie mwanangu, wako na nini? Yaani hata wapende wasipende, lazima watalazimishwa wakulee.
Ndio.
Sasa anazungumzia ahadi ya taifa la Israeli kwamba ile taifa ni ndogo mno, lazima ainue watu watakaomlea, na anasema nitakuinulia mataifa makubwa. Kuna taifa kubwa ambalo linaaminika duniani kwa ubabe kama Marekani. Sasa yule ni mshirika wake Israeli. Ukimgusa Israeli umemgusa Marekani. Ukimgusa Marekani umegusa dunia.
Na malkia zao mama zako za kulea.
Na malkia zao, maanake kuliko na wafalme lazima kuwe na malkia. Yaani niliposoma hili, yaani Israeli achana nao.
Ndio.
Usicheze na ile taifa. Na malkia watakuwa pia ni watu wa kukulea. Kama kina Esther. Unafikiri kwa nini Hamani alitundikwa? Hamani mtu aliyochonga kwa ajili ya kitabu kinaitwa Mordekai ikageuka ukamtundika yeye. Ni kwa sababu Mungu analiangalia neno lake mpaka kulitimiza. Mti uliochongewa ili utundikwe Messi na wengine, mti huo aliochonga yeye, mchana wa leo tunaagiza aliyeuchonga umtundike yeye.
Amen. Amen.
Utainuliwa malkia, utainuliwa wafalme, watakulea.
Ndio.
Hakikisho la Mungu juu la Israeli, juu ya kuwalinda. Kataifa kadogo, lakini mataifa mengi wanayumba nako. Na sababu gani? Mungu yuko nao. Mimi nakwambia wewe ni mdogo sana kwenye familia, wewe ni mdogo sana kwenye jamii, lakini ikiwa una Mungu watacheza na wewe, watatupa na majini, hayatawarudia na yawaswage, kwa sababu una uthamani mkubwa mbele za Mungu.
Amen.
Mwambie mwenzio, mimi ni Mwisraeli.
Wewe ni Israeli.
Mwambie tena zaidi ya Israeli.
Na zaidi ya Israeli.
Lakini ukiishi maisha matakatifu,
Ndio kiishi maisha.
kusema tu hakutoshi,